Bibi, tunazungumzia mada gani?
Leo tunazungumzia gharama za vipodozi za kina dada. Kina dada wengi wanajipodoa gharama kubwa. Utamkuta dada yani vipodozi peke yake anapoteza laki.
Kuna kipodozi na vipodozi. Yaani kipodozi kama tena unapaka tu mafuta yako tu ya kawaida, ngozi yako inakuwa safi.
Na vipodozi
Ile ya kubadilisha rangi ile ndio vipodozi.
ndio vipodozi, sio wingi na umoja eh.
Hata kuna kipodozi kimoja cha kawaida tu.
Kimoja.
Alafu kuna vipodozi.
Au sema kuna vipodozi vya kawaida afu kuna yale
Ehe, yale ya makemiko yale. Ndio niseme hivyo.
Sasa wewe unatumia vipodozi vya aina gani labda?
Mimi cha kawaida tu yani.
mafuta, dawa kwenye nywele kidogo, lipstiki, powder, powder upaki.
Mafuta. Mimi huko sipo. Mimi huko sipo kwa kweli.
Powder upaki hata kisukuma.
Wala mimi yani nimekusipa kabisa huko.
Hizi powder tu za kawaida ni muhimu kwa watu.
Poda. Kwa kweli kwangu mimi kwa sababu mimi sina ubinazo, unakuta mimi wala sifuatilii.
Havina umuhimu sana.
Kwani mbona wewe unaonekana sasa umejipara hapo?
Hamna.
Eh?
Mbona nipo kawaida tu.
Hujapaka vipodozi toka asubuhi?
Hamna. Hata mafuta ya mgando yenyewe sijui kama nimepaka.
Eh?
Umepaka ya nazi kwa hiyo?
Sabuni tu.
Sabuni gani?
Hata ya magadi tu napitisha.
Sasa inakuwaje kuna wengine ambao akitoka kaka, si umeona hawa? Yaani unasema huyu ni malaika, yani kuanzia nywele ni mwanamke asili yake ni kwamba ni lazima kujiremba au ni wa mjini tu au ni vijijini, ikoje? Wewe umetembea umeona hawa dada zetu.
Unajua mtoto wa kike bwana na mambo mengi. Mimi naona tu kwamba rangi alionayo tu ile nyeusi ya Kiafrika ni nzuri sana ha? Lakini sijui kwa nini huwa wanakuwa wenyewe hawajitambui masuala kama hayo.
Oh, ukifika hapa ukuta binti hanukie, ufurahi, upendi mwanamke anayenukia vizuri.
Ah, kunukia ni sawa.
Hiyo ni vipodozi pia ujua.
Kunukia sio kama ni vipodozi ambavyo vinakuwa na
Si hatujasema vipodozi, tunasema gharama za vipodozi, sio mkorogo. Tunazungumzia vipodozi kwa ujumla, kuanzia perfume, kuanzia powder, kuanzia lipstick, kuanzia dawa za nywele, kuanzia yani vipodozi vinaopodoa. Kupodoa ni kuongeza uzuri.
Sasa kama anatumia kipodozi ambacho hakimwasili ndani ya mwili wake, haina tabu.
Haina tabu. Mfano, huyu mama hii nywele yake sio ya kwake.
Sawa.
Kajipodoa kwa ajili apendeze zaidi, awe wa kisasa.
Dani unapotosha hii nywele yake. Ila kaongezea tu makemiko ndio ikaonekana imenyoa.
Sawa. Kufanya iwe laini. Na sio ni tatizo. Wewe umeona hiyo ni mbaya.
Ni mbaya ndiyo hii. Ina madhara baadaye.
Baada, lakini kwa nini umeweka sasa?
Ndio shetani tena huyo.
Mwingine yule pale. Na wewe si umeweka dawa? Kuna vitu ambavyo tunapaka hapa. Kwa nini tunaweka hizi dawa sasa? Kwa sababu tunataka laini yetu, nywele zetu ziwe laini, si ndio? Sasa hiyo ni kipodozi kibaya au kizuri?
Kama ni vipodozi tu hivi vya kawaida hivi, havina ubaya.
Kama vipi? Kama vipi wakati?
Yaani kama mafuta tu hapa ya kujipaka.
Aha.
Yaani vile vya kawaida, kwa sababu kuna vingine vile sio vizuri, lakini vile vya kawaida tu sio mbaya.
Kwa mfano nataka unitajie kwa kawaida.
Kwa sababu hawezi kutoka eti amemaliza kuoga, labda achane nywele tu basi aondoke.
Lazima pake mafuta.
Lazima apake mafuta.
Perfume 10 anapulizia ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ah,
Yaani akitoka barabarani hata harufu ile hujui kama perfume ya aina gani.
hapana. Hapana, hiyo si nzuri.
Si ndio?
Hiyo sio nzuri.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone sasa bwana James Gayo ana nini kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Zamani vipodozi vilikuwepo, lakini sio kama sasa. Zamani kulikuwa wanja, pakaa wazee wanja, na poda.
Aha. Aha.
Zamani naona vitu kama vitu viwili tu vilikuwa vinatumika sana, na mafuta ya kujipakaza na mdaa.
Na kusaidia, kulikuwa na mdaa unatafuna.
Mafuta yenyewe yalikuwa ya nazi zamani.
Ulikuwa naliwa unasugua.
Lakini sasa hivi utakuta vipodozi vimezidi mno, utakuta mtu anajipakaza, yani hata wewe mwenyewe unamkuta ule mwili wake tofauti na ngozi yake ibadilika kabisa.
Sasa kabla ya kufika kwenye mabadiliko. Kwa hiyo tunakubali kwamba mwanamke bila vipodozi inakuwa kidogo kuna dosari.
Hapana, mwanamke anatakiwa awe na kipodozi.
Sasa naona kama atakuwa hana kipodozi chochote, naona hata ukiishi naye ndani ya nyumba utamuona kwamba pendezi.
Rafu. Kwa hiyo tunakubali kwamba mwanamke bila kipodozi anakuwa rafu. Ndio yule yule mke wako, mke wangu rafu, wewe uone wanawake wengine mtaani, cheki yule mke wake nani Christopher. Sio sisi wewe tunalalamika baadaye.
Kipodozi kile kiko cha kawaida.
Gharama zake sasa zikoje?
Sio vya gharama. Nategemea mtu anajipodoa kwa vipodozi vya aina gani, kuna vikali. Kwa hiyo kama akijipaka mafuta yake fresh anapendeza. Na nywele zake akizikata ni za size tu anapendeza.
Kuna wanaume wanahitaji vipodozi siku hizi nao wanatumia. Tunasema kina mama tu wanatumia gharama.
Wapo.
Mfano kivipi yani? Vipodozi gani?
Unakuta kaeka anaita si anaeka wevu si kaeka si rangi gani, kaunguza nywele upande mwingine bichi,
Wewe bleach.
Anasuka
Na usoni kapaka.
ajipodoa kabisa na yeye anaibadilisha rangi kabisa na anakuwa mweupe.
Tumesema vipodozi lengo ni kupodoa na kuongeza utamu wa sura au wa mvuto.
Sasa
Basi na wanaume je? Ehe, endelea.
mtoto wa kiume sasa afanye anafanya naye aweke vipodozi vya design anataka nini?
Si awe handsome zaidi.
Ah.
Eh?
Ampende nani sasa?
Hiyo kwa kweli itakuwa.
Kwani unafikiri kwani okay, sawa. Nikutende pole pole. Wewe unavyoenda saluni unatumia labda 5,000 ukanyolewa ukafanyiwa, ufanyagi scrub hiyo ngozi laini yake hajafanyia scrub saluni.
No.
Hujawahi kufanya.
Mimi ni hivi vitu mimi nikiingia
Lakini si unaonaga watu wanaingia wanafanyaga mascrub kwenye masaluni.
naona sana.
Ananyoa nywele na nini. Sasa ile si njia ya kujiongeza. Unanyoa upendeze kwa ajili yako au kwa ajili ya jamii na kuona uone nadhifu.
au kwa ajili ya mkeo.
Mimi nanyoa mimi nipendeze kama mimi lazima ninyoe nipendeze, sio kama nanyoa nipendeze kwa sababu ya mtu.
Uwe na hadhi.
Ni vigumu.
Aha. Kwa wale wanawake wanajipodoa kwa ajili yao au kwa ajili ya watu?
Tukikia lazima hapo jipodoe, lazima jipodoe kwa sababu ya nataka muonekano.
Gharama za vipodozi zikoje? Labda nitajie tu dawa za nywele, maperfume, ughali wake ni ghali?
Rosheni.
Ni gari ndio.
Mfano
Gari. Kwa mfano kama losheni.
ya kawaida tu kama shilingi ngapi?
Kwa mfano kama mimi napaka levo.
Revlon.
Revlon. Ah, ya Marekani hiyo eh.
Napaka levo. Nanunua shilingi 5,000. Lakini nakaa nayo miaka levo.
Revlon. Tuendelee eh.
Nyingine.
Movat.
Ah basi natosha.
Movat shilingi ngapi?
Movat.
Movat.
Na ambapo mimi situmii hivyo. Mimi levo ni losheni basi na nitosha.
Dawa ya nywele kabla kuna saluni 3,000.
3,000.
Na vichanganyio vyote hiyo.
Hamna yoyote changanya dawa.
Ah, saluni yenyewe ukienda kuwekewa kusetiwa.
Inategemea sawa sauni je, wengine haendi kila wakati.
Sawa, huo muda unaoenda shilingi 10,000.
Wala 2,500 tu.
5,000. Haya, 3,000 mpaka hapo 7,000, 5,000.
Eh.
10,000 hiyo tayari. Haya, na tuseme wanja,
Wanja labda.
Mimi sipaki kwa kweli.
lipstick.
Sipaki.
Haya, wewe dawa nywele
Poda. Poda ya kawaida.
Shilingi 3,000.
3,000 na saluni
Sabuni labda saa zingine 2,000.
2,000, 5,000. Ehe, na lotion upaki.
Mimi lotion sipaki.
Sabuni unaitumia
Ya 150.
150 tu. Kwa hiyo wewe matumizi yako ya vipodozi ni nywele tu.
Rangi ya kucha.
Rangi ya kucha mimi sipakagi.
Binti gani utavutiwa naye ambaye anajipodoa, anajiweka safi, ananukia manadhifu, nywele zimepakwa dawa, zimesetiwa kila wakati, wanja, powder, yani kila ukimwangalia binti eh. Au yule ambaye simple atumia kabisa vipodozi, atumii gharama katika vipodozi.
Tachagua yule ambaye anajipodoa.
Kwa nini?
Mwanamke bwana ni kujiremba.
Mwanamke ni kujiremba. Kwa nini tunasema hivi?
Ndio usemi wa watu na wengi wanavutiwa, wanamwangalia mtu na kujiremba kwake nini, ndio kidogo kuna kuwepo na mvuto fulani.
Inategemea na kipato, kwa sababu aidha huwezi kupata kipato kwa aidha kwa siku shilingi 5,000 au shilingi 6,000.
Akatumia 3,000 hapo.
Akatumia shilingi 3,000 ya chakula aidha kwa sababu na maisha shilingi 5,000 au 6,000. Unakuta anakusema wewe nenda kwa mama nenda saluni katumia zaidi ya shilingi 10,000 na kitu. Hapo tegemea kitataliwa nini?
Gharama nazo zinatuumiza kulingana na kipato chetu, lakini kama kipato kizuri, hamna mwanamke ambaye hapendi kujipodoa.
Inategemea kabisa kwa sababu mtu mwingine hela anakuwa nayo lakini kujipodoa anakuwa